Yule wa msanii?
Wamsanii.
Sasa huyu Azizi kule kwa bado hajajipanga kupata mtoto.
Kule subiri kwanza.
Mimba imeshtukiza tu for emergency. Sitaki maneno mimi.
Mimi sio mgombanishi, nataka
Sitafute maneno kwa mimi. Waogopa sana wanawake wanaokata nywele. Sitaki maneno.
Subiri kwanza. Kwa maana kule Aziz Ki alijipeleka tu akiwa hajui kwamba huku ndo nakokutaka. Mdomo huu.
Unaona vizuri. Mimi nimekutongoza wewe. Nimekupenda wewe, for emergency imekuja. Lakini hatukupanga tufanye nini? Tuzae.
Tuzae. Subiri kwanza. Kategesha nini?
Nini? Sasa mtu anafanya mchezo mshahara milioni 93. Wewe vipi? Wewe usingejitegesha?
Mdomo koma.
Nakuuliza usingetegesha?
Nimetaka milioni 90.
Na tatu.
Ah. Nami ningepata, lakini kule nasikia mtoto kakataliwa.
Ndio nakuuliza. Nani? Hamna mtu anakataa mtoto. Bado tu taratibu utafanya nini? Utafuatwa.
Ah. Lakini mwanamke ana vijembe yule vya kumpigia misa.
Vya nini?
Baada ya zile picha za Yachi kule, maneno aliongea mengi sana na kuposti picha nyingi.
Hapana. Ana amikoja, unajua mimi mtu mmoja ambaye nimenyoka sana. Ana haki.
Napenda.
Ana haki kwa sababu hata yeye pia alikuwa anatarajia hiyo ndoa angeipata yeye.
Yeye
Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza kama mwanamke ambaye alikuwa na muwasho. Unaona vizuri?
kuolewa milioni 93 nyingi sana, nyingi.
Alikuwa na hisia za kuolewa. Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza 93 ndogo bado apartment Apartment ya Azizi milioni 9.
Na bado hapa
Wewe unajua Azizi analipa milioni Yanga na hela wewe.
kwa kweli
Fanya mchezo wewe nini? Milioni 9 bado gari Azizi unajua kwa shilingi ngapi? Bado malupulupu.
mimi sitaki kuonekana mnafiki. Kwa maana hiyo Azizi huku sasa kapigia mahesabu ya kusema huku ninazaa kwa sababu ni mke wangu tayari.
Hii na ndio tayari aliyomtaka. Ndio hapa inatufunza kwamba wakati mwingine kabla hujashika ujauzito muulize bwana unataka mtoto? Maana mwingine alikupenda labda kuspendi tu. Wewe tena ukaita nanili umemaliza period tena ukaja mbio mbio. Uliza inakuwaje? Kwa ni vizuri tuende tusiende.
Twende tusiende.
Unakuwa unapata utaratibu mzuri.
Sawa sawa. Sawa.
Mwingine mimi nikupendea macho tu, sijakupendea uniletee dunia. Unaona vizuri.
Kweli.